Kuwa Mkristo tu haitoshi, unahitaji ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zimebeba kibali, nguvu za Mungu zimebeba ulinzi, nguvu za Mungu zimebeba ushindi, nguvu za Mungu zimebeba uweza na mamlaka, na nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu katika safari ya kiroho, ili upige hatua, ili ufanye kitu, ili uweze kuzungumza chochote, unahitaji nguvu. Kwenye eneo lolote, mwanadamu lolote, unamhitaji Mungu na nguvu zake. Ukitaka matokeo chanya, ni lazima ukubali kusubiri nguvu za Mungu zishuke juu yako. Usifanye jambo lolote lile bila Mungu kuhusika, hakutokuwa na matokeo chanya. Usipigane vita yoyote ile pasipo Mungu kuhusika. Mruhusu Mungu achukue nafasi ndani ya maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo, anasema msitoke mpaka mtakapopokea ahadi ya nani? Ya Baba. Kwa nini? Alijua wanafunzi wake hawataweza kufanya kitu chochote pasipo kupokea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.